Mchezo unaokwenda kutoa taswira ya kwamba nani abaki nani aende. Lakini katika kundi lao ASEC Mimosas kutoka nchini Cote d'Ivoire tayari ameshafunga safari kuelekea robo fainali. Kikubwa zaidi mpaka sasa, endapo Simba atafuzu hatua ya robo fainali, Tanzania pekee ndio itakuwa imetoa timu mbili zilizokwenda kucheza hatua hiyo ya robo fainali. Msafara ni mkubwa na kama ilivyo kawaida yao always huwa dogo sababu Runyasi wanaendelea kufanya yao nyakati zote, wako hapo paona Simba Sports Club kutoka hapo makao makuu yao, maana taa ya Msimbazi, wanaendelea kuanikiza kuchagiza shangwe hili. Na hapa unapopaona ni barabara ya mwendokasi. Kuheshimu soka la Tanzania, mwendokasi pia imesimama kuwapisha wanasimba waendelee kuanikiza kuchagiza hamasa zao, kuwaalika wanasimba na wasio wanasimba kuhudhuria katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndio mambo ni moto, mambo ni mujarabu, kila kitu kiko sawa. Watu wanakwenda kuhamasisha wanasimba wenzao na wale ambao sio wanasimba kuhudhuria siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, ambalo always kauli yao Simba kimtu pale, lakini tatizo amekuja na kauli moja, vita ni vita, sasa ni haki. Oh, wanasimba ambacho wanakuja nacho kuelekea mchezo huu mkubwa wa hatua ya mwisho Ngara, mchezo kutoa tafsiri nani atakwenda robo finali, atasalia ikiwa ASEC Mimosas yeye ameshakwenda hatua ya robo finali. Na hapa unapopaona ni barabara ya mwendo kasi. Hii inaashiria shughuli za mwendo kasi zimesimama na Simba Sports Club Runyasi mnyama mkali wa mwituni naendelea kuchagiza hamasa zote, naendelea kuwaalika na kuwaalika tena Wanaafrika, Tanzania, Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla, ulimwenguni kote kuhudhuria katika dimba la Benjamin Mkapa, kuona ni kwa namna gani watu wanakwenda kufanya sherehe zao za kumfunga Jwaneng Galaxy. Mtazamaji, kuachia uendelee kutizama vaibu hili la wanasimba, uone ukubwa wao ni upi katika masuala ya hamasa.